Furaha na taharuki nyingi tu kwa namna nilivyoweza kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku hiyo hiyo nilipofutiwa kesi. Taharuki hii nitaijibu katika hotuba yangu ya leo. Miezi mingi tuliyokaa magereza tulitumia kusali, kuomba, kusoma, kuandika na zaidi kutafakari. Changamoto zote tulizopitia bila kujali ubaya wake tulizipokea tukiamini kila jambo linalotokea chini ya mbingu ni mpango wa Mungu. Kipekee Watanzania wenzangu, naomba kuhakikishia Watanzania wote changamoto hizi, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa chama hiki na kama Mtanzania mwenzenu na hata vijana wangu, zimetuimarisha sana. Mimi zimeendelea kunipa unyenyekevu mbele za Mungu na kwenu wote. Maandiko yanatufundisha kushukuru kwa kila, na kwamba Mungu wetu wa miujiza hutenda kwa wakati na kwa namna yake. Watanzania wenzangu, wengi mmesikia mara nyingi hata kabla ya kesi hii nikihubiri kuwa Chadema hususan chini ya uongozi wangu kamwe hakitakuwa chama cha visasi. Nimewasihi mara nyingi na ninatambua tumekubaliana hivyo, na ndio sababu tukaasisi ya no hate, yani hakuna chuki, no fear, na hakuna woga. Kauli hii tuliasisi kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi ndani ya chama na wala hatuna woga mamia tunayoamini. Kauli hii, mama zangu na Watanzania wenzangu wote, ililenga kuwajengea ujasiri bila woga wala chuki wanachama kwa mamilioni ambao walidhurika kwa njia moja au nyingine na ukatili usio kifani tuliofanyiwa na baadhi ya viongozi wa serikali